Bellingham, mtoto wa Malkia, anawanyanyua hapa Madridista katika dimba la Municipal de Montilivi. Bellingham, Bellingham, Bellingham is back. Huyu ndio Bellingham ambaye watu wamemzoea. What a goal, what a hit. Tazama jinsi ilivyokuwa hiyo hapo, walipoteza wenyewe. Federico Valverde, pasi nzuri, Bellingham kwa Brahim Diaz, papatu papatu nyingi mno. Tazama jinsi walivyoondoa mpira ule, wakamsetia Bellingham. Huyu hapo akabundua pale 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 alipo Paulo, shuti kali la chini chini, what a hit, tobo! Bao la kwanza kwa Real Madrid, bao la tano kwa Jude Bellingham. Madrid hakika ni unstoppable, hawazuiliki. Wameshaingia katika fomu yao, katika piki yao. Jude Bellingham akiendeleza moto ule ule msimu uliopita alikuwa na moto mkali kweli kweli. Msimu huu pia ameanza kuonyesha ule moto ambao wengi walikuwa wameumisi. Bao la tano, penalti moja, kichwa kimoja, matatu kwa mguu. Kazi wanayo sasa Girona. Gutierrez, Ladislav Gazzaniga kwa Ladislav, David Lopez, Don Van de Beek, Don pembeni kule kwa Captain Martinez. Palipo na sifuri ni Girona, palipo na moja ni Real Madrid, na ni bao la Bellingham. Romeo cheza uzuri hapa, Ivan Martin, Gutierrez pitisha pass kwa Martin, ataiwai ingiza ndani ya chini chini huku, lakini nini, mwamuzi anasema ni goal kick. Jesus Gil, tazama hiyo hapo, alichelewa Ivan Martin, mpira tayari kushatoka nje, lakini Federico Valverde alishafika kuhakikisha. Jude Bellingham, a wonderful player. Mtakatifu Modric alipo Antonio Rudiger. Mtakatifu Luka Modric, utulivu upo kwa kiwango kikubwa sana, kiwango cha lami katika eneo la kiungo. Bryan Gil, mwamuzi anasema ni foul, amefanyiwa madhambi Bryan Gil. Alikuja hapa Tanzania na kikosi cha Sevilla, wakati ule alikuwepo Nori.
TV3, TV3, game on.